Obama ndiye aliua Gaddafi. Na Libya saa hii vile sisi hatuna kazi. Mimi nilikuwa naoa, mtoto wangu anasomeshwa bure, akienda hospitali anatibiwa, mimi sina kazi na depositiwa mshahara kwa account.
Mshahara iko kwa kaunti.
Nyumba ziko.
Nyumba ziko, raia
Nyumba ziko. Lakini kwa sababu tamaa ya Obama ambaye ni Mjaluo, akaingia tamaa ya umaskini, roho chafu ya wazungu, akaua Gaddafi. Saa hii wanataka kuua tena nani? Ibrahim Traore. We cannot allow.
jaribu.
Tutaanza maandamano hapa Afrika mzima.
Sisi Afrika tunajisimamia.
Tutaandamana.
Lazima tusimame kama Afrika.
Traore, don't go anywhere. Traore, don't go anywhere. Be strong, man.
Yes, lazima.
Be strong, man.
Lazima.
Usipo manani tu Traore, don't go anywhere.
Hii jambo.
Be strong, man.
Amesikia.
Be strong,
Hujakula wewe.
Amesikia.
man.
Hujakula wewe.
And continue to be strong, man.
Amesikia bwana.
Thank you. Thank you, Sip. So hii jambo ambalo watu wanakaa mahali wanaanza kutupangia jinsi Mwafrika atakaa, jinsi Mwafrika ataongoza, jinsi Mwafrika ataishi.
Hii njaa hii.
My friend, Duki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge.
Nyumba ya tatu.
Mimi nataka kusema jambo la moja kwanza, Mheshimiwa Spika, mambo la Aviator na mambo la betting company. Kuna watu Kenya hii ambao wanatuona ya kwamba sisi watu ambao ni kawaida, sisi ni wajinga sana. Kwa sababu serikali kuu, national government na county government wameshindwa wao kuweka biashara ili wa vijana wapate biashara.
Ongelea mbele.
Pili, wameshindwa kupea vijana tenda. So hizi company ya betting, Aviator na kadhalika zote zinafaidi vijana, Mheshimiwa Spika. Kuna watu wanalipa karo ya shule na Aviator kwa sababu wameajiriwa hapo.
Huyu naye analipa.
Kuna watu wanalipa kodi ya nyumba na Aviator kwa sababu wameajiriwa hapo. Kuna watu wanavaa na hii Aviator kwa sababu wameajiriwa hapo. So kuna watu wanalisha wake zao na familia zao na hii Aviator. So mimi nataka kuambia serikali kitu moja. Wasiguse mambo ya Aviator, wawachana vitu ya watu, kampuni ni biashara ya watu. Serikali kuu wanachaguliwa ili walete usawa kwa wananchi, sio kuharibu biashara ya wengine.
Kwa biashara yoyote.
Tuko na sheria ambayo najua sheria ya kulinda huru ya biashara. So hiyo sheria ndio serikali asingatie. Kama Aviator imevunja tunaweza zungumza, lakini hajavunja. So kwa sababu kuna cartel wamekaa mahali wanataka kuleta kampuni zao. Ukiona kampuni zingine inapigwa, jua kuna wanasiasa wanataka kuleta kampuni zao.
Basi. Wanasiasa wako.
Tuliona SportPesa ikiama kaenda Tanzania. Kuna Bet King ililetwa hapa Kenya.
Ililetwa.
Ilitoka wapi? Nigeria. Na ni mwanasiasa ndiye alileta Bet King hapa hapa Nairobi.
Na mtoto wa Ruto ameoleka Nigeria.
Tafadhali. So mimi nataka kusema hivi. Hatutaruhusu mambo ya Aviator kuondolewa kwa sababu wanasiasa wanataka kuleta site ya betting ya kampuni zao. Hiyo hatutaruhusu. Mwanasiasa afanye kazi. Sheria ya betting ipo. Zile ushuru ambayo inawekewa wanalipa.
Na hata hapo
Wasiguse Aviator, afadhali waguse kila kitu, lakini waachane mambo ya Aviator.
ndani wameandika side.
Waachane nao bwana. Vijana wengi wameajiriwa na Aviator, Mheshimiwa Spika. So wao wanataka vijana wakuwe waizi. Wakishaondoa Aviator wanaenda kuibia nani?
Watu uwe.
Bwana, waache hii mambo ya serikali. Serikali ni kuzingatia usawa na kulinda biashara ya watu. So mimi nataka kuambia serikali, msiguse Aviator, guseni kila kitu. Mudili na pombe na bangi na dawa ya kulevya. Hii
Pombe imewashinda, ameingia kwa Aviator.
mambo ya pombe. Pambaneni na hii pombe mbaya. Pombe safi iwachuliwe kama Tusker na Guinness.
Waende Malaysia.
Hii imekubalika.
Endeni Malaysia.
Hiyo iko na sheria ile wengi tumbo tu.
Lakini hii pombe mbaya mbaya ambayo inachemshwa kando ya mto Nuru.
Makali, afya, nuru.
Acha mjukuu aongee.
Inaitwa Nuru.
Sina kuhesabia zile pombe
Tafadhali.
Acha aongee.
Hii pombe mbaya mbaya ambayo inachemshwa kando ya mto.
County. Inaitwa county.
Hatutaruhusu hizo pombe mbaya mbaya ambayo inawekwa sijui hii dawa ya maiti.
county. Basi.
Formalin.
Napada dog.
Hii hatutaruhusu. Tunaambia serikali mpambane na hizo pombe. Muache na Aviator. Mkigusa Aviator mtagusa kila Mkenya.
Mumeguza maisha wa Kenya.
Wachana hii mambo biashara yenu. Hii mambo ya betting utapata, Mheshimiwa Spika. Naona vilabu mingi. Nimeona hata Tusker, hiyo ni kampuni binafsi. Nimeona KCB, hiyo ni bank.
Coca-Cola.
Nimeona nini? Nikakuja Gor Mahia, hiyo ni kampuni ya betting. FC Leopard kampuni ya betting.
Coca-Cola.
Police FC betting company. So wanataka kuvunja hizi kampuni ndio nini fanyike?
Coca-Cola.
Wewe, hii
Huyu bangi.
Bwana
wewe lazima upite hapa mbele.
unaharibu bwana.
Hii changa ya Malaysia hii.
Sasa huyu chang'aa hii inafanya nini?
Yaani huyu
Hapa kuna waya.
Sawa.
Hawa watu wa Wewe ni avieta.
Wewe Pole, Speaker.
Umeenda Equator umerudi.
Sawa.
Pole, Mr. Speaker.
So nataka kusema hivi Mheshimiwa Spika. Hii mambo ambayo wanasiasa wanakaa mahali wanachorea maskini na biashara yetu kuharibiwa kwa sababu wanasiasa wanataka kuleta betting company zao. Waachane na vieta, waguse kila kitu, wadila mambo ya bangi, wadila hizi mambo ya pombe chafu chafu, lakini wasiguse vieta kwa sababu vieta inalisha family, inalipa karo ya shule, inalipa kodi.
Wadina na Gen Z.
Waachane mambo ya vieta kabisa.
Wasigusa vieta.
Wasiguse vieta kwa sababu vieta inasaidia watu.
Mkijaribu
So mimi nataka kuambia serikali waache vieta kabisa.
kuguza vieta, tutakuja huko usiku.
Waache mambo ya vieta. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, mambo ya watu kufuruga Afrika.
Najua tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ni jambo la uchungu ya kwamba Afrika, mimi nataka kusema Obama ndiye aliua Gaddafi kwa sababu tamaa. Obama ndiye aliua Gaddafi na Libya sasa hivi vile sisi hatuna kazi. Mimi nilikuwa naoa, mtoto wangu anasomeshwa bure, akienda hospitali anatibiwa, mimi sina kazi na depositiwa mshahara kwa account.
Mshahara iko kwa
Akaoa Gaddafi.
Nyumba ziko.
nyumba ziko, raia
Nyumba ziko, lakini kwa sababu tamaa ya Obama ambaye ni Mjaluo akaingia tamaa ya umaskini, roho chafu ya wazungu, akaua Gaddafi. Saa hii wanataka kuua tena nani? Ibrahim Traore. We cannot allow.
Wajaribu.
jaribu.
Wajaribu.
Tutaanza maandamano hapa Afrika mzima.
Sisi Afrika tunajisimamia.
Tutaandamana.
Lazima tusimame kama Afrika.
Traore, don't go anywhere.
Hey.
Traore, don't go anywhere. Be strong, man.
Yes, lazima.
Be strong, man.
Lazima.
Usiku wa manane tu, Traore, don't go anywhere.
Hii
Be strong, man.
jambo. Amesikia.
Be strong, man.
Hujakula wewe. Hujakula wewe.
And continue to be strong, man.
Amesikia bwana.
Thank you. Thank you, Sir. So hii jambo ambalo watu wanakaa mahali wanaanza kutupangia jinsi Mwafrika atakaa, jinsi Mwafrika ataongoza, jinsi Mwafrika ataishi.
Hii njaa hii.
My friend, mimi nataka kuambia saa hii baada ya nani kuuliwa Mohamed Gaddafi, the only Gaddafi ambaye amechupuka tena ni Ibrahim Traore.
Ni Traore. Na wanataka ummalize.
Ana deni ya mzungu.
Next ni Nuru Okanga.
Mzungu anataka akuweke kwa deni ndio kucontrol.
Sasa Nuru anauliwa ya nini?
Tafadhali, tafadhali Wauria. Mzungu anataka kuweka kwa deni ndio kucontrol.
Hey.
Ndio kama sasa Kenya. Kenya inakontroliwa puppet. Unaona rais anarandaranda. Alikuwa rafiki ya Amerika, ameona kwamba nani amekaa ngumu. Biden, nani Trump.
Biden, Joe Biden, Trump ameenda China.
Trump amekaa ngumu, ameenda China.
Ameenda China.
My friend, Rais William Ruto anaenda kukula mawe kwa sababu alikujifanya ni mjanja. Sasa ujanja wake nimefika. Sasa Ibrahim Traore akikataa, ndio hii tunaletewa. Kwa sababu wazungu wamejua kwamba Kenya kuna mali na viongozi ambao wanachaguliwa Kenya ni puppet ya wazungu. Na hiyo ndio Ibrahim Traore amekataa kukuwa puppet ya wazungu. Alipewa, Mheshimiwa Spika, hii mwaka alipewa nini?
Misikiti.
Sijui tani ngapi? Tani 4 ya nini?
Ya ngano.
Ya unga ngano.
Ngano.
Akakataa.
Akapewa misikiti elfu sijui ngapi wamjengee.
Morocco nini? Senegal akakimbilia. Akasema hatutaki mambo ya pesa, ni msaada yenu. Alipewa na Russia. Akasema hatutaki, tunataka kujipanga kama nini?
Hata mbolea.
Burkina Faso bila msaada. But sisi tunakimbilia wazungu. Lazima tuige mfano bora ya Ibrahim Traore kwa sababu ni kiongozi bora.
Na ukumbushe Tanzania hapa Magufuli alisimama kidete akanyongwa.
Thank you. So
Wakaamua.
Alienda.
tukikuja hapo the same same marehemu hayati John Pombe Magufuli.
Kasonga simama hivi.
Hey.
Tumeona kazi amefanya.
Hey, Tanzania.
Magufuli aliunda Tanzania Airline, ndege ambazo zilikuwa zimekufa bila deni.
Bila deni.
Kwanza alipiga hesabu, nikipewa wazungu wanilipe nilipe polepole ni bei ghali, nikiunda moja kwa moja ama
SGR.
Ni rahisi.
nikinunua cash ni bei rahisi. Akatumia njio, wakafanya nini? So wameua kwa Magufuli, walikula Magufuli na Magufuli
Kanyongwa akasema ni corona.
Hata SGR.
akakulwa kwa sababu alikataa mambo ya nini? Mambo ya COVID-19.
Akasema ni corona.
So lazima tusimame na Afrika kwa Afrika. Jambo langu ya Mheshimiwa Spika, kwa sababu ni jambo ambalo ninikera. Kuna mwizi fulani hii Kenya.
Mambo ya China.
Kwa sababu ni mwizi, anafaa kuishi Mulatewa na anajikinga kwa mvuli ya Raila Odinga, anajikinga kwa mvuli ya Mheshimiwa William Ruto.
Kasongo.
Junet anafaa kufinywa kweli kweli.
Hapo.
Junet badala apeleke agenda ya Migori kwa parliament, anaenda kudiscuss governor Natembeya.
Mwizi mkubwa. Mwizi. Kudiscuss nothing. Yeye ni Somalia.
Natembeya, nataka kusema hivi, Natembeya na nani? Na huu conman ya Suna East, Junet Mohamed. Junet ni cartel. Na huu cartel, my friend, huu cartel, nataka kusema huu cartel
My friend bwana.
Kichwa ionekane.
ametuiba sana Suna East. I have full evidence. Junet anatumia kampuni zake mambo ya tendering ya kufanya renovation shule zote Suna East.
Kweli kabisa.
Opios Unlimited Company ya Junet Mohamed. Willing Keja Limited Company ya Junet Mohamed.
Ya Junet Mohamed.
Na wanashirikiana na mwenyekiti ya nini? Ya chairman Ombok. Bibi Ombok ndio treasurer kwa hizo kampuni ya Junet.
Wanatumia Cooperative Bank ya Migori kuiba wana Suna East. Then huyu muizi anaenda parliament kudiscuss governor. Governor wa Trans sio rika yako, tafuta rika yako muizi. Huyu Junet amechukua kazini yake, amepeleka Homa Bay. Ndiye anajenga affordable housing.
Kabisa.
Kwani Wajaluo tumelaaniwa? Then unakuja hapa una support ukumbavu. Huyu jamaa anafaa kurudishwa kwao. Nataka kuambia Raila Odinga, tumeteseka na Junet bwana.
Arudi Somalia.
Junet amechukua kazini yake.
Deportation.
Plus akaingiza Gladys Wanga. Wao ndio wanajenga affordable housing kule Homa Bay. Then Mjaluo hawezi pewa tenda ya house boarding. Mjaluo hawezi pewa tenda ya barabara. Then sisi kwa Jaluo tunafanyia, tunakuwa slave kwa kaunti zetu. Enough is enough. Junet lazima akuwe imported, arudishwe kwao.
Kabisa. Junet must go.
Somalia.
Si Somali.
Somali, nini hapa
Junet ni mtu wa Ethiopia bwana.
Mtu ya huko juu.
Junet arudishe kwa Ethiopia.
Kabisa.
Hatutaruhusu mali ya Suna East kuibiwa na Junet. Hatutaruhusu mali ya Wajaluo. Yaani Wajaluo wa parliament. Nyinyi ni ng'ombe kiasi gani mnaongozwa na mtu for foreigner? Ati minority leader. But yani wabunge Wajaluo ni wajinga kiasi gani?
Ati ni Junet, Junet.
Junet mtu ambaye hana familia hapa Kenya.
Who is Junet?
Raila ndiye alileta.
Hana ukoo. Afadhali angekuwa Somalia ningerudi chini. Somalia kwa wengi. Junet si Somalia, hana ukoo. Then anaenda kudiscuss Natembeya. Tafuta rika yako mwizi. Kuja unishike. We have full evidence. Wewe ni mwizi wa Suna East bwana, my friend.
Asijaribu kukushika pia.
Wewe Junet.
Jaribu.
Rabuta ya primary Junet amekula 110.
10.
I have evidence. Kwa secondary amekula more than 15 million. Radinya Girls amekula more than 14 million. Bwana, sisi sio fala bwana. Na anatumia Willing Kenya Limited Company, no Piosan Limited Company.
Kabisa.
Nataka kusema hivi, tafuta mjinga. Gavana Trans Nzoia sio mjinga, sio rika yako. Upumbavu wewe ni praise and worship ya William Ruto, kwa sababu ukikataa Ruto utapeleka manyani. Nataka kuambia hivi, ODM pia ulikula pesa ya jeni. Wajaluo wakutaki, kama wanakuficha mimi sina kuficha.
Hatukutaki.
Wewe umerudisha Wajaluo nyuma.
Hatukutaki.
Uhuru Kenyatta alitoa pesa, ukaiba pesa ya agents. Raila akakosa kukuwa president. Then unakuja tupanga. Koma. Junet Mohamed, nataka kusema hivi, Mheshimiwa Natembeya, governor, dawa ya umaskini, dawa ya chochole.
Hapo
My friend, tafuta rika yako mwizi, my friend. Natembeya sio mwizi.
Natembeya. Simba.
Gusa mtu mwingine, usiwahi gusa Natembeya.
Simba. Yes.
Kuna mwingine pia anatoka hapa Dadaab. Huyu mwizi ambaye akili imepotea. Naitwa Farah Maalim. Tafuta rika yako. Munaiba mali Oria, munakuja kujenga Isili.
Wameiba mali yangu.
Nataka kuambia Farah Maalim, munaiba mali Oria, munakuja kujenga Isili.
Kabisa.
Then Oria kwenu wanabaki maskini. Mali ya Somalia wanakuja kuiba hapa. Nataka kuambia Farah Maalim, Junet Mohamed, Aden Duale, zile vitu mnafanya kule kwenu Garissa, Wajir, Isiolo, Marsabit,
Kabisa mjukuu.
Junet must go.
tunajua ya kwamba mali mnaiba, mnakuja kujenga hapa Isili. My friend, hatutaruhusu. Jambo la mwisho nataka kuambia, hatutaruhusu. My friend, Junet, tafuta rika yako. Natembeya sio rika yako, wala Natembeya sio muuaji, sio mwizi. Wewe umetukon sana Suna East. Asante sana, Mungu abariki.